Hii ni semina ya kikazi, lakini tuliona Mheshimiwa Mufti ni busara sana, pamoja kwamba tumewaita makatibu wa wilaya, makatibu wa mikoa ambao ndio wasimamizi wakuu wa taratibu za uchaguzi, lakini pia tuliona ni vyema na busara kuwaita wenye viti wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika mikoa, ambao ni mashehe wa mikoa, ambao ndio wasimamizi wa shughuli zote za baraza katika mikoa husika. Na ndio maana leo hii mashehe wetu wa mikoa tulionao hapa ni sehemu ya semina itakayoanza hapa kuhakikisha kwamba wanapata yale ambayo yanatolewa katika semina, lakini pia kwenda kuyasimamia katika maeneo yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, hii ni semina ya kazi, lakini pia tukushukuru sana tulipokuomba kwamba tuvute subira ili na wewe ufike ukitokea Maka, ili nasi tupate maelekezo yako ambayo yatatusaidia katika kujenga weledi, kujenga imara katika kutekeleza na kuelekea katika uchaguzi ambao si jambo dogo katika baraza, na ni jambo la kikatiba na ni jambo la kufuatwa kila baada ya miaka 5. Kama tunavyojua, taasisi ya BAKWATA ni tofauti na taasisi zingine. Ni taasisi inayosimamia utawala bora wa kiuongozi unaofanya maamuzi yake kupitia vikao, lakini ni taasisi inayofuata matakwa ya katiba yake. Uchaguzi huu kama tunavyokumbuka ulikuwa ufanyike mwaka jana, lakini kutokana na kwamba umeingiliana na uchaguzi wa nchi, tukaomba kibali maalum kutoka kwa ofisi ya msajili wa jumuiya na taasisi, wakatukubalia kusogeza uchaguzi huu, lakini walichelewa pia kutujibu kuhusu kuendelea na uchaguzi. Kwa hiyo walipotujibu walituelekeza uchaguzi ufanyike mara moja ili kuondoa ombwe la viongozi ambalo pengine linaweza likatokea. Kwa hiyo ndio maana tumechukua nafasi hii leo kuwaita viongozi watendaji katika wilaya na mikoa ili wawepo. Tulitamani pia wawepo na mashehe wa wilaya, lakini tukaona gharama ni kubwa katika mikoa, tutawapa shida katika kubeba hilo jukumu. Kwa hiyo mashehe wa mikoa watawakilisha mashehe wa wilaya, lakini mashehe wa wilaya waliojaliwa kufika pia tumewakaribisha na wenyewe, kama tunavyozungumza hakuna ziada mbovu, basi na wenyewe watakuwa moja ya semina hii, wataendelea ili na wenyewe waweze kuyapeleka haya katika mikoa yao. Katika kikao hiki tunao mashehe wa mikoa 26. Tunaomba wasimame. Mashehe wa mikoa 26 tunawaona hapo. Mheshimiwa Mufti anawaona, anaona wanajeshi wake, na ni dhahiri kwamba hata yeye anafurahi kuwaona. Tunao udhuru wa mashehe watatu. Tunaye Sheikh Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini shehe umemwakilisha shehe? Okay, Iringa. Sawa. Basi tunashukuru sana, karibuni sana. Lakini pia tunao makatibu wa mikoa 21. Tunaomba wasimame. Makatibu wa mikoa 21. Tunao wachache wenye udhuru. Kama pale najua unamwakilisha Watanga, sawa. Tunaomba mkae. Lakini tunao makatibu wa wilaya 120. Tunaomba wasimame. Samaha, hao ni makatibu wa wilaya, ni watendaji wako, ni wanajeshi wako ambao kama maelekezo yako ulivyoyatoa ni kwamba makatibu wa wilaya nyie ndio watendaji katika level ya wilaya, na tunaamini katika wilaya ndipo ambapo wapo watu wengi, na misikiti na kata nyie ndo mnazo. Kwa hiyo uchaguzi huu unahitaji umakini wa hali ya juu, na Mheshimiwa Mufti ataeleza na viongozi wengine ataeleza. Kwa hiyo Ndio maana tumewaita hapa, na dhamira ya Mheshimiwa Mufti katika maelekezo yake ni BAKWATA ya kushuka chini kufikia viongozi wa chini katika sehemu ambapo Waislamu wapo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tutaanzia huko kwenye wilaya. Kwa hiyo tunawashukuru sana na karibuni sana. Lakini Mheshimiwa Mufti, pia tunao wajumbe wa halmashauri kuu ambao wako hapa na wenyewe tunaomba nao wasimame. Tunashukuru. Tunao viongozi wa JUAKITA katika ngazi zote, tunaomba nao wasimame wakiongozwa na Hajat Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa taifa. Lakini pia tunao watendaji wetu, tunao jumuiya ya vijana wakiongozwa na mwenyekiti wake ambaye ameshatangaza kuachia nafasi hiyo hivi karibuni, Shehe Muharram Pembe. Tunaomba nao wasimame. Lakini pia tunao viongozi na waandamizi wasaidizi wa BAKWATA makao makuu, na wenyewe tunaomba wasimame pia. Tunashukuru sana kwa hayo mafupi ambayo nimeyazungumza. Mheshimiwa Mufti, nichukue nafasi hii sasa kuruhusu ratiba iendelee kama ilivyokusudiwa.